Wasafi Festival behind the scenes all access.
Inakuwaje baisa?
Poa, niambie Mnyamwezi.
Nyani zee kama kaa ile ile bwana, show yako nimeiona.
Kama kaa ile ile.
Umepata kuna stage chips zimekuwa nyingi sana.
Nashukuru sana.
Hivi Mr. Blue, siri ya wewe kuendelea na kufanya vizuri kama hivi kwenye mashow mbalimbali, kwa sababu najua hii sio festival yako ya kwanza.
Kweli.
Hii ni zaidi ya pili ya tatu, umepiga mikoa mingi sana, lakini chips bado zinakuwa nyingi.
Mingi sana.
Siri ni nini mzee wangu?
Ni siri anaijua Mwenyezi Mungu tu mwenyewe alionipa kipaji.
Yeah.
Na asante. Na ingine ni kujituma, kuishi na watu vizuri basi. Hamna kingine ndugu yangu.
Kabisa.
Yaani ni hizo. Na kingine pia nafikiri mashabiki huwa wanahitaji kile wanachokitaka.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi najitahidi kuwapa kwa jinsi ninavyoweza.
Yeah. Lakini Mr. Blue, watu wengi wanazungumziaga sana kokoto lako yani. Yaani hata juzi penyewe ile kokoto watu wamepiga, Mr. Blue vipi kokoto vipi?
Yaani wameliona hili tu. Kwa nini waliona hili tu? No, sawa, hamna shida.
Watu wengi wanapiga kokoto, ila ikija kwenye swala la Mr.
Sasa mimi nitasema nini?
Blue kupiga kokoto lazima kuzingatie. Unahisi ni kwa nini?
Inabidi tuwaulize hao jamaa.
Yeah.
Kwa nini wananizingatia mimi na makokoto yapo kila aina?
Yeah.
Hamna mtu hajalipiga humo.
Yeah.
Lakini la kwangu linakuwa linaangaliwa, sijui kwa nini.
Yeah. Yeah.
Kuna reason. Yeah.
Ni kwamba ukiwa unaenda saluni unamwambia kabisa kinyozi, wewe nataka kokoto la aina fulani, au inatokea tu?
Amna, mbona mimi napiga kokoto kama la watu wengine?
Yeah.
Sema naona langu linaonekana zaidi kwa sababu labda ni famous au ni king wa rap.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Si unajua?
Yeah.
Kwa sababu siku zote vitu unaambia siku zote
Yeah.
kunya anye bata, yaani kunya anye kuku, akinya bata kaarisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Kabisa. Mr. Blue ulianza kuimba kabla ya kuchange kuja kwenye kuchana. Japo watu wengi sana walianza kwenye kuchana wanakimbia wanakuja kwenye kuimba. Wewe kwa nini unatoka kwenye kuimba kuja kwenye kuchana mpaka sasa hivi jina lako bado liko pale? Yaani kutaja marapa ambao wanaongoza kuchana vizuri Tanzania, kwenye kuandika, kwenye flows na hits pia, Mr. Blue unaongoza.
Mimi nilianza kuwa rapper.
Yeah.
Mimi ni rapper kwa wale ambao hawajui historia, niwaambie mimi ni rapper.
Yeah.
Na ndio nilipopata jina la Mr Blue. Kuimba ni kitu ambacho nilijaribu tu kidogo. Lakini mimi ni rapper. Kwa hiyo hapa nimerudi nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Umerudi nyumbani.
Yes.
Jina lako la Mr. Blue design kama kipindi kile ambacho unaanza kulitoa watu walikuwa wameshakalili kwamba kwa kweli Mr. Blue kila kitu utakachovaa ni cha blue. Ila siku hizi umewa prove wrong. Hauvai vya blue tena.
Kwa sababu blue pia sio rangi ambayo naipenda.
Yeah. Sio rangi ambayo unaipenda lakini unajiita Mr. Blue.
Sijaipenda, siipendi.
Kwa nini?
Basi imetokea ni Mr Blue ilikuwa nyimbo tu, idea.
Yeah. Yeah.
Kama ilivyokuwa Mangwea geto langu, alikuwa hana geto lile.
Yeah.
So watu baada ya kuiona ile ngoma wakaanza kuniita mimi Mr Blue.
Yeah.
Na mimi nikalipokea, lakini sio sikuplan kuwa Mr Blue au kuitwa Mr Blue.
Yeah. Lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanasifika wana majumba mengi sana mzee wangu.
Hiyo tutaongea siku nyingine.
Wasafi Festival behind the scenes all access.